Dozen Selection.
Wakati mwingine poa zaidi kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Karibu sana kuenjoy kinoma noma, uso bana. Bana, kama nakumbuka vizuri kabisa, Shilole before ajawa na mpenzi wake sasa hivi Romi, alikuwa na mume wake wa zamani ambaye ni Uchebe. Usio bana, fundi gereji huyu. Mahusiano ambayo yalikuwa ni ya muda mrefu sana, wakafikia hatua mpaka ndoa kubwa kabisa ikawa ikashangaza watu wengi sana kwamba Shilole kamwamini mtu ambaye ana hadhi ya chini sana ambaye alikuwa ni Uchebe, au sio bana. Mwisho wa siku tukapata story kwamba Shilole kaachana na Uchebe kwa sababu Uchebe aliweza kumpiga makofi nini, kwa sababu ambazo zilikuwa ndani sana, waligombana, na tukashuhudia Shilole akiposti picha ambazo zikimuonyesha kwamba kapigwa sana na Uchebe na kumuumiza. Kwa hiyo ikafikia hatua kwamba wakaachana, au sio bana. Sasa Shilole kupitia page yake ya Instagram ameweza kutumia muda wake kuzungumza mashabiki zake kusema kwamba story kuhusiana na yeye kuolewa na Uchebe, au sio bana. Maswali yalikuwa ni mengi sana watu wakimuuliza kupitia Insta story pale, lakini moja ya story ambalo na jibu ambalo amemjibu shabiki moja kwa moja linaenda kwa Uchebe, au sio bana. Shabiki kamuuliza kwamba ni mistake ipi ambayo umeipitia kwenye maisha yako na unajutia kabisa. Na baada ya hapo sasa Shilole alijibu kwamba kuolewa na bondia. Kuolewa na bondia inamaanisha nini? Basi kuolewa na Uchebe ambaye alikuwa ni mume wake wa zamani. Kwa hiyo fahamu vizuri kabisa Shilole mistake ambayo hakupenda kuipitia kwenye maisha yake na amejuta kuipitia kwenye maisha yake ni kuolewa na Uchebe ambaye ni kuolewa na bondia, au sio bana? Kwa hiyo lifahamu hilo kupitia Get to Know ya Dozen Selection. Shilole amesema kwamba mistake kubwa kwenye maisha yake aliyoipitia ni kuolewa na bondia, ambaye ukitafsiri vizuri kabisa na kuja kwa mume wake wa zamani ambaye waliachana kwa kupigana sana, akampiga kumharibu ile sura yote na ikamfanya kuweza kuachana kwenye ndoa ile pale, Uchebe mwenyewe. Endelea kuenjoy Dozen Selection. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi.